Yes, ebana, siku ya tarehe 1 mwezi Machi kuna orodha ilitoka ya vilabu ambavyo ni tajiri barani Afrika ambayo ilikuwa reposted sana kwenye page ambazo ni za mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Kuna page inaitwa Simba Breaking News, kuna page inaitwa Simba SC Lion Tanzania na page nyingine nyingi waliposti ile, lakini baadaye Rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba pamoja na mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji aliweza kuiposti kwenye mtandao wake, kitu ambacho kimeweza kuibua mjadala kwenye social media. Watu wengi wamediscuss hilo swala na kuangalia eligibility ama uhalali wa orodha hiyo ambayo imetolewa. Kwanza ni orodha ambayo haina source, yani hakuna ambaye anajulikana kwamba ameitaja orodha hiyo, japo vilabu ambavyo huwa vinatajwa ni, yani swala la kutaja vilabu tajiri sio swala lenye mamlaka kwamba labda CAF huwa wanataja vilabu ambavyo ni tajiri ama UEFA ama FIFA, huwa haifanyikagi hivyo, bali kuna watu ambao makala mbalimbali labda vyombo vya habari ambavyo wana uwezo wa kufanya research na kuthibitisha hizo tafiti ambazo wamezifanya, wanaweza kutangaza klabu ile. Kwa hiyo ile orodha sio ya kuipinga moja kwa moja, lakini pia sio ya kuikubali moja kwa moja. Inatakiwa aliyetoa orodha ile aeleze tu kwamba ameitoa wapi, alafu kisha au waliofanya hiyo research watakuwa wana database, yani wana vitu ambavyo kwenye taarifa hiyo ambayo inakuwa imetolewa. Kwa hiyo ni rahisi kiasi hicho, lakini watu wengi nimeona waandishi wa habari, Shaffih Dauda nimeona akipost kwenye ukurasa wake wa Instagram akizungumza kwamba taarifa ile haina ukweli wowote, kwamba Simba haiwezi kuingia kwenye vilabu ambavyo ni 10 barani Afrika vyenye ukwasi ama utajiri. Lakini pia nimeona Oscar Junior kupitia ukurasa wake wa Instagram naye pia amekanusha kwamba Simba haina thamani hiyo ya kuingia kwenye top 10 richest club in Africa. Sasa nikaingia deep na mimi kutaka kujua hivi klabu ili iwe tajiri kuna vitu gani vya kutizama. Kwanza kuna kuangalia assets, yani vitu ambavyo vya thamani ambavyo klabu inamiliki, na ukiangalia barani Ulaya wakitaja vilabu vikubwa wanamiliki nini? Kwanza viwanja, lakini pia ukija kuangalia umaarufu, ukubwa wa klabu, kwa sababu ukubwa wa klabu unapelekea kufanya biashara kubwa zaidi. Lakini pia vitu vingine ambavyo wanaangalia in deep ni jinsi gani ambavyo klabu imeingia kwenye endorsement tofauti tofauti. Hivyo vitu vitatu. Sasa nikirejea kunako klabu ya soka ya Simba, ukiangalia biashara ambazo Simba imefanya hivi karibuni ni biashara ambazo ni nyingi. Ukiangalia wana deal na ATCL, wana deal na kuna wale Africana ambao waliingia nao mkataba wa magari, lakini sidhani kama ule mkataba unatosha. Mikataba ambayo ameingia Simba hivi karibuni haifiki hata dola milioni 10 ambazo tunaweza kusema ni hela ambazo zinaweza kuifanya iwe ni moja kati ya the richest club in Africa, kitu ambacho TP Mazembe ukizungumzia Al Ahly, Mamelodi ni fedha ambazo ni za kawaida wanaziingia kila siku. Ndio maana aushangae Luis Miquissone leo analipwa mshahara wa milioni 80 kwa mwezi. Kwa sababu gani? Ya hiyo level ambayo Al Ahly wamefika. Kwa hiyo ukiangalia ukiuhalisia Simba bado haijafika kwenye level hizo ambazo zimetajwa kwenye orodha ile, japo kuna sababu nyingi ambazo zimepelekea ile orodha kutajwa. Comment yako, unahisi Simba iko kwenye vilabu 10 tajiri barani Afrika na kwa sababu gani?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,